Imewaonya Wakenya dhidi ya safari za ajira zisizo halali, huku familia moja kutoka kijiji cha Muhunga, Budalangi, kaunti ya Busia ikidai mwili wa mwana wao Oscar Agola aliyeuawa vitani nchini Urusi uletwe nyumbani kwa maziko. Agola alisajiliwa kuwa mwanajeshi nchini Urusi na kuuawa katika vita vya Urusi na Ukraine mwezi Juni mwaka jana. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Machozi yanatiririka kwa wingi katika kijiji cha Muhunga Budalangi, huku huzuni nzito ikitanda katika boma la Charles Mutoka. Familia hii imegubikwa na majonzi kufuatia kifo cha mwanao Oscar Agola aliyefariki nchini Urusi.
Kuna uchungu zaidi. Nikizika huyo mtoto wangu nitashukuru. Sina uwezo na ni huyo tu mtoto wangu kijana wa pekee.
Oscar ambaye alikuwa tegemeo la familia hii alijiandikisha kuwa mwanajeshi nchini Urusi, lakini ndoto yake ya maisha bora ilizimwa ghafla mwezi Juni mwaka jana alipouawa kwenye uwanja wa vita kati ya Urusi na Ukraine.
Alipigwa na drone, yeye akiwa ni mwanajeshi wa Russia, pale wanapigana na drones.
Tangu wakati huo, familia imezama kwenye simanzi isiyo na mwisho, ikikosa njia wala uwezo wa kuurejesha mwili wa mpenda wao nyumbani.
Sisi kama familia hatuwezi tukaanza kujidanganya ya kwamba tunaweza tukawa na hela za kuweza kugharimia.
Wanaharakati wa shirika la Vocal Africa wamejitokeza kwa dhati wakikashifu serikali kwa kile walichokitaja kama mipango isiyo na kinga ya kusafirisha vijana ughaibuni.
Rais William Ruto, as the chairman of the Security Committee, the issue of Russia should not run away from your mind. You must set up, you must stand up, and you must make sure that the recruitment of young people into the Russian war is stopped.
Serikali imewaonya Wakenya dhidi ya kusafiri kwa visa vya utalii kwa nia ya kutafuta ajira zisizo halali.
The work permit is issued here in Kenya before you travel abroad. Those who are cheating you that you can travel on a tourist visa and then when you get there it will be converted are the ones who are engaged in human trafficking.
Kwa sasa kilio cha familia hii kinaitaka serikali ya Kenya pamoja na ile ya Urusi kuingilia kati haraka ili mwili wa Oscar Agola urejeshwe Budalangi na uzikwe kulingana na mila na desturi zao. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.